Yaani ile kumalizana kifamilia ndio ile sasa, sijui ndio Uswahili, sijui ndio mambo ya kijinga. Yaani mtu anaona, kwa mfano mimi namshukuru dada mmoja, yaani yeye mtoto wake alikuwa darasa sita, kabakwa na kaka yake.
Mm.
Kwenye familia wako sijui sita, wana kaka huyu
Mmoja.
Mmoja.
ndio kabaka mtoto wake. Yule dada alimkamata yeye mwenyewe, alimpeleka polisi kakake. Familia nzima wanasema unajua ndo huyu huyu wa kiume, wakataa change type. Awe wa kiume awe peke yake. Yeye kama alijua ni wa kiume peke yake kwenye familia, kwa nini anibakie mtoto wake?
Kwa nini alifanya hivyo?
Mm.
Kampeleka kakake, kafungwa maisha. Sasa ndo watu kama hao sasa. Sasa ingekuwa mwingine labda. Kaka yetu mwenyewe ndo huyu huyu na sisi ndo hatuna mwingine.
Ndio ametuachia huyu huyu, hatuna baba.
Ndo wanakaa sasa kifamilia, wanaanza kureconcile.
Mm. Mm.
Hasa wao hawajui kitu wanachotengeneza kwa yule mtoto. Sababu yule mtoto kama kabakwa, si ndio eh?
Mm.
Halafu kaona mama amemsimamia namna hiyo. Yule mtoto atakuwa na mama yake mpaka siku anaingia kaburini. Yaani atampenda mama yake kwa sababu nilifanyiwa ukatili, lakini mamangu alisimama kidedea,
Mm. Mm. Mama akasimama na mimi. Mm.
Mm.
kidete.
Mm.
Nyie mnaweza kuwa mnajua haki imetendeka.
Akahakikisha kwamba haki imetendeka.
Unaweza kuwa unajua kuna story moja ya mtu mmoja nani wa Nigeria, mwimbaji mmoja mkubwa tu yule dada ambaye wanasema babake alikuwa ni mtumishi wa Mungu, sijui
Mm. Mm.
Mm.
mchungaji, na mama yake mchungaji,
Akawa anamfanyia vile vitendo.
Mm.
akawa anafanyia umewahi sikia ile story, akawa anafanyia vile vitendo.
Yes.
Yule mtoto akaacha sasa kusali kanisani, kaingia kwenye muziki wa kidunia, avaa mambo ya yani, anavaa zile nguo.
Mhm.
Sasa watu wanajiuliza, wewe babako ni mchungaji mkubwa, mamako mchungaji mkubwa, kwa nini unavaa hivyo, unaimba nyimbo hizo, si ndio? Ndio siku hiyo akasema sasa, akasema pale hamna, kuna ushetani, wale wote mashetani.